Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge wa Kivu Kaskazini waiomba serikali ya Kongo kutoshirikisha wanajeshi wa Rwanda, Uganda na Burundi katika msako wa waasi. Mauritius Alhamisi hii itapiga kura katika uchaguzi ambao unabashiriwa kuwa waziri mkuu kupata ushindi mkubwa. Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha uwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Hofu imeanza kujitokeza katika nchi ya Sudan Kusini baada ya kuonekana kushindwa kuunda serikali ya mseto kwa muda rasmi uliokuwa umepangwa. Taifa hilo lililokabiliwa na ghasia kwa muda mrefu linaweza kutumbukia katika mzozo mwingine endapo hatua za haraka zitachukuliwa. Hayo ni miongoni mwa mambo yaliyosemwa na kundi la kufuatilia mizozo ya kimataifa hapo jana. Ripoti mpya ya kundi hilo inasema Sudan Kusini haiko tayari kuunda serikali ya mseto Novemba 12, tarehe rasmi iliyochaguliwa na pande zote zinazopingana. Mpango huo ungemwezesha kiongozi wa upinzani Riek Machar kurejea kwa mara nyingine tena kushirikiana na Rais Salva Kiir katika makubaliano ambayo angemwezesha nchi kutoka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua takriban watu 400,000. Makubaliano tete ya amani yalitiwa saini zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Yamekuwa yakicheleweshwa katika utekelezaji wake kutokana na ukosefu wa fedha na masuala mengine ya kisiasa. Masuala muhimu katika makubaliano hayo ni usalama na idadi ya majimbo katika nchi bado hayajatatuliwa na bado kuna mapigano yanaendelea katika baadhi ya maeneo ya nchi. Tukielekea huko DRC, wabunge wa Kivu Kaskazini kutoka Beni, Lubero, Butembo wameomba serikali ya Kongo kutowashirikisha wanajeshi wa Rwanda, Uganda na Burundi katika msako wa waasi unaoendelea kwa sababu wanajeshi wa Rwanda na Uganda wana historia mbaya huko Kongo tangu walipopigana katika mji wa Kisangani. Wabunge hao wamechukua uamuzi huo siku chache baada ya mkutano wa kijeshi kufanyika Goma kuhusu usalama mashariki mwa Kongo, mkutano ambao uliwashirikisha wanajeshi wa Rwanda, Uganda, Burundi na Tanzania na vile Africom ambako waliafikiana kwa ushirikiano wa kijeshi. Mbunge wa Butembo Kakule Kalendi anasema hawakubaliani na uamuzi wa wakuu wa kijeshi.
Tunakataa kabisa katakata hiyo mpango ya kuingiliwa tena na jeshi ambalo natoka nje ya nchi yetu, yaani jeshi ambalo natoka mbali na nchi yetu, kwa kuwa wakati walipoingia ndani ya maoperasio hapa mbeleni walifanya mambo maovu sana, na hatutaki yale mambo yaweze kurudilia tena.
Wabunge hao wamechukua hatua hiyo wakati wa kikao cha Jumatatu usiku katika mji wa Goma, wakisema iwapo wanajeshi wa nchi hizo hawataingia, basi hatua hiyo inaweza kupunguza imani ya wananchi na Rais Felix Tshisekedi. Mauritius Alhamisi hii itapiga kura katika uchaguzi ambao unabashiriwa Waziri Mkuu Pravind Jugnauth kupata ushindi mkubwa miaka miwili baada ya alipokabidhiwa wadhifa huo wakati baba yake alipojiuzulu. Takriban wapiga kura milioni 1 wamejiandikisha katika uchaguzi wa bunge huko Mauritius, taifa lenye demokrasia katika eneo Bahari Hindi ambalo lilipata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1968. Uchaguzi huu unatoa fursa kwa raia wa Mauritius kuamua kama aendelee kuongoza. Upinzani miaka miwili iliyopita ulidai kufanyika uchaguzi mpya, lakini haukufanikiwa. Kampeni kali zilifanyika kwa wiki mbili katika nchi hiyo yenye mfumo wa vyama vingi, ingawa wachambuzi wa mambo wana matumaini utakwenda kwa amani na utulivu. Waziri Mkuu Jugnauth hivi karibuni alivunja bunge na kutangaza kuwa uchaguzi utafanyika Novemba 7. Taifa hilo linafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, ambapo uchaguzi wa mwisho ulikuwa mwaka 2014. Kisheria, nchi ina kati ya siku 30 hadi 150 kuandaa uchaguzi baada ya waziri mkuu kuchukua uamuzi kama huo. Beijing mapema leo imeelezea kukasirishwa kwake na hatua ya Washington ya kuandikia Umoja wa Mataifa rasmi kuwa Marekani itajiondoa kwenye mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa Paris. Rais wa Marekani Donald Trump tayari amechukua hatua hiyo, suala ambalo linaenda kinyume na rais aliyepita Barack Obama aliyetia saini mkataba huo mwaka 2016. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Geng Shuang, wakati akizungumza na wanahabari mapema leo, amesema kuwa wangetamani kuona Marekani ikiwa mstari wa mbele kwenye kampeni dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa, kinyume na kuvunja wengine moyo.
Matamshi ya China yamekuja siku moja kabla ya kutiwa saini kwa mkataba wa hali ya hewa kati ya rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Beijing, ambapo anafanya ziara rasmi. Wakati akieleza kuhusu hatua ya kujiondoa kwa Marekani kutoka mkataba huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amerudia maneno ya Trump ya mwaka 2017 kwamba unakandamiza Marekani kiuchumi ikilinganishwa na mataifa mengine.
Rais Hassan Rouhani amesema Iran itaanza tena utengenezaji wa nyuklia katika kinu chake kilicho chini ya ardhi kusini mwa Teheran katika hatua nyingine ya kujitoa katika makubaliano ya kimataifa ya mwaka 2015. Iran ilikubali kusitisha utengenezaji wa nguvu za nyuklia katika kinu chake cha Fordow kilicho milimani karibu na mji mtakatifu wa Qom, ikiwa mojawapo ya masharti iliyopewa kutimiza kabla ya kuondolewa vikwazo vya kimataifa. Lakini hatua ya Marekani kujiondoa kwenye mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 na kuiwekea upya vikwazo Iran imesababisha nchi hiyo kuanza tena utengenezaji wa silaha hizo. Wanafunzi katika mji wa Sidon kusini mwa Lebanon wamegoma kuhudhuria masomo wakitaka serikali kutimiza matakwa ya waandamanaji wanaopinga hatua ya serikali kutoza ushuru mawasiliano ya mtandao wa WhatsApp. Waandamanaji waliingia mitaani muda mfupi baada ya shule kufunguliwa kwa mara ya kwanza baada ya muda wa wiki mbili. Wanafunzi wa shule ya upili na chuo kikuu wamesikika wakisema kwamba kupigania haki zao ni muhimu kuliko masomo. Maandamano yalianza Oktoba 17 na yamepelekea waziri mkuu Saad Al-Hariri kujiuzulu wiki iliyopita na bado hakuna ishara za kuundwa serikali mpya. Rais wa Uturuki Tayyip Recep Erdogan amesema kwamba wanajeshi wa Marekani bado wanashirikiana na kundi la wapiganaji wa Kikurdi kupiga doria katika sehemu salama kilomita 30 ndani ya Syria kutoka mpakani na Uturuki ambapo wapiganaji hao walitakiwa kuondoka. Uturuki ilifikia makubaliano mawili na Marekani pamoja na Russia kwamba wapiganaji wa Kikurdi waondoke sehemu salama kaskazini mashariki mwa Syria kabla ya Ankara kuacha mashambulizi dhidi ya kundi hilo. Japo Washington na Moscow wanasema kwamba wapiganaji wameondoka sehemu hiyo, Erdogan amesema hiyo sio kweli. Erdogan anatarajiwa kukutana na Rais Donald Trump mjini Washington Novemba 13, lakini alisema wiki iliyopita kwamba huenda akafutilia mbali ziara hiyo. Na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson amemshinikiza kiongozi wa chama cha upinzani cha Labour Jeremy Corbyn kuambia wapiga kura katika uchaguzi wa mwezi ujao iwapo anaunga mkono hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Mpinzani mkuu wa Johnson katika uchaguzi huo wa mapema ambao umepangiwa kufanyika Desemba 12 amepata wakati mgumu kueleza msimamo wake kuhusu Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya tangu Waingereza kufanya kura ya maamuzi mwaka 2016 na kuidhinisha hatua hiyo kwa ushindi wa kura chache. Msimamo wa chama cha Leba ni kufanya mazungumzo zaidi na Umoja wa Ulaya ili kupata mkataba mzuri zaidi na Ubelgiji kabla ya wapiga kura kufanya uamuzi iwapo wataunga mkono mkataba huo au wasalie kwenye Umoja wa Ulaya. Wanachama wa ngazi ya juu wa Leba wanapinga hatua ya Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya.
Na ukosefu wa kazi umewasukuma vijana wengi waliofutwa kazi kukumbatia ukulima kama njia iliyosalia kupata hela za kujikimu kimaisha. Ukulima huu haufanywi mashambani bali mjini kupitia vipande vidogo vya ardhi na kuanza kukuza mazao ambayo yanaleta fedha kwa haraka. Hubbah Abdi alikutana na mmoja wa wakulima walioanza ukulima baada ya kupatwa na shoka la kufutwa kazi.
Taswira inayokukaribisha ikiwa ni kijani kibichi cha kilimo cha mboga aina ya sukuma, spinach, karoti na mimea zingine. Hapa ni shambani kwa Wangari. Alifanya kazi za ofisi mjini kabla ya shoka la kufutwa kazi kumwangukia kabla ya kujiandaa kikamilifu. Alikimbilia ukulima kama njia kutafuta chakula.
Kwa wakati huu mi ni mkulima. Nilifika mahali ile kazi ikaisha na nikajipata kulipa rent ikakuwa ni ngumu, so ikabidi tuhamie kwa ile nyumba tulikuwa tumeanza kujenga, tukamaliza mbio mbio na tukahamia hapa. Vile umeona Iko mbali kidogo na town. So nikafikiria, hey, sasa nitakuwa ninaendea sukuma huko kote. So nikaanza ka bed, inaitwa vegetable bed.
Japo hakuwa na maarifa yoyote ya ukulima, alianza kupanda mimea kidogo ambayo atatumia nyumbani kama lishe.
Juu nilikuwa najimwagilia maji mwenyewe, alafu nikaona, hey, okay, so neighbor zangu pia wanaweza wakapata kitu. Nikawapostia kwa WhatsApp group ya kijiji kuwaonesha wakitaka sukuma hawafai kwenda mbali sana, pia mimi naweza kuwapea muda kwa muda na wauzia pesa kidogo. Nikaanza kuona wanakuja wanaitisha wanaitisha na saa zingine hata haiko. So nikajua hapa iko market. So nikaanza kuongeza, nikaeka drip lines, nikaanza kuongeza mbegu zangu na sasa tuko hapa.
Anasema anaridhika na shughuli za ukulima kwani ndiyo itampa faida kubwa sawa na mapato ya kutosheleza mahitaji yake ya siku za usoni.
One, inakukatia costs za expenses in terms of chakula ile unanunua kimwezi. Namba ya pili, majirani pia sasa wamezoea, wanajua Wangari hatumii zile kemikali zinadhuru watu, so wanajua mboga ya hapa inaonja tofauti na ile ingine, juu ile ingine imeharakishwa, imepewa madawa, haiko kama vile ya kawaida. Hi guys, welcome back to my YouTube channel.
Anateka uchumi wake kupitia video anazorekodi shambani na kisha kuziweka kwenye mitandao ya kijamii. Anafafanua kwa siku umuhimu wa mmea mmoja na faida zake kupitia chaneli yake ya YouTube, na kila baada ya shughuli za shamba anavuna kiasi cha kutumika nyumbani kwa mapishi ya leo na kisha kuelekea madukani ili kusambaza mboga za kuuzwa. Kwa miaka mingi sana kazi ya ukulima ilifanywa na watu wanaoishi mashambani, ikawa ni vigumu sana kuona mashamba yapo mjini. Mojawapo ya sababu ambayo ililazimisha watu wanaoishi katika miji kuanza ukulima ni gharama ya maisha kupanda na ukosefu wa kazi. Wengi wa vijana sasa wameanza ukulima kama njia ya kupata mapato na vile vile lishe nyumbani. Hubbah Abdi, VOA, mji wa Kitengela, nje ya Nairobi.
Safi. Nchini Kenya watu wapatao 700 hufariki kwa mwaka kutokana na kung'atwa na nyoka. Kwa hiyo watafiti wa eneo hilo wanataka kupata dawa iliyo na ubora ya gharama nafuu ili kuokoa maisha ya watu. Ni kazi ya hatari kudhibiti nyoka wakubwa walio na sumu kali, lakini kuwatoa sumu hiyo kunaweza kuokoa maisha. Jim Rando ameandaa taarifa inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Beth Mwende anaomboleza kifo cha mtoto wake wa miaka 3 Mercy. Mtoto huyo aling'atwa na nyoka mwenye sumu kali katika nyumba yao ndogo ya makuti. Watu wanaong'atwa na nyoka wapatao 700 hufariki kila mwaka nchini Kenya.
Usiku mwendo wa saa 9 mtoto alipoanza kulia akatapika. Mi sikujua kama ni nyoka. Niliamkia asubuhi nikaenda mtoni nikachota maji. Kurudi nilipatana na ule msichana wangu mkubwa.
Kituo cha utafiti wa kupambana na kung'atwa na nyoka mjini Nairobi kinafanya kazi kuwa kituo cha kwanza cha kupambana na sumu ya nyoka na dawa ya kuzuia sumu hiyo Afrika Mashariki. Kina matumaini kuwa dawa hiyo itakuwa tayari kwenye soko ndani ya kipindi cha miaka 5 na gharama yake itakuwa ndogo kuliko zile ambazo zinaagizwa kutoka nje. Watafiti hao wanachunguza sumu iliyotolewa kabla ya kuwachoma kwa kiasi kidogo wanyama wanaochangia kama vile kondoo. Wanyama hawa wanatengeneza protini ya kwenye damu ambayo inatolewa na kusafishwa na kuingizwa kwenye dawa ya kupambana na sumu. Hivi sasa kuna dawa mbili ambazo zinafanya kazi vizuri sana ambazo zinapatikana nchini Kenya, zinatokea India na Mexico. Kuna nyoka wengi hatari sana katika kituo cha utafiti wa kupambana na mashambulizi ya nyoka.
The snake we are about to extract venom from, we call it African puff adder.
Nyoka ambao tunatarajia kuwatoa sumu wanaitwa African Puff Adder.
This is the most common snake we come across in Africa.
Hawa ndio mmoja ya nyoka wengi tunaokutana nao Afrika, na pia inaonekana wanang'ata watu wengi sana kwa sababu ya uwezo wao wa kujificha vyema na kufanana na rangi ya majani makavu.
And also it seems to bite many people because they tend to hide so well.
Puff adder ni nyoka wa pekee. Wengi wao wana asili ya kuwa wenye kushambulia. Inamaanisha wameng'ata watu wengi sana na kuwa wengi kuliko nyoka mwingine yoyote wa Afrika.
So normally they strike very quickly and they inject venom into our tissues or into our So that is how we go.
Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Pole mtazamaji kwako unaogopa nyoka kama mimi. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Washington DC. Tunatangaza moja kwa moja katika jiji hili kuu. Tutarejea baada ya tangazo hili kuendelea na matangazo mengine.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuelekee moja kwa moja huko Rwanda ambapo tunaarifiwa kwamba serikali ya nchi hiyo inajiunga na vuguvugu la kimataifa la kupunguza kabisa gesi ya sumu za carbon kwa kuhamasisha utumiaji wa magari ya pikipiki zinazotumia nguvu za umeme. Kampuni ya Ujerumani inayotengeneza magari ya Volkswagen imeanzisha majaribio ya magari hayo mjini Kigali, huku kampuni moja ya nchini humo imeanza kuuza pikipiki za nguvu za umeme. Swali linaloulizwa na wengi, je, uendeshaji wa magari hayo ya umeme utawezekana katika mji wa Kigali wenye idadi kubwa ya raia na mfumo usio mzuri wa barabara? Jibu ni katika ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Ruud Elmendorp na inasomwa hapa studio na Patrick Nduwimana.
Katika hafla ya uzinduzi wa magari hayo yanayotumia umeme mapema wiki iliyopita, Waziri Mkuu wa Rwanda Edouard Ngirente alionekana kuendesha kiurahisi gari ya umeme iliyoletwa mjini Kigali na kampuni ya Volkswagen. Kampuni hiyo ilitoa magari manne ya nguvu za umeme ambayo wakazi wa Kigali wanaweza kujaribu kuendesha kwa kutumia app sawa na Uber ya Move Service. Iwapo mpango huo utafaulu, Volkswagen itatoa magari mengine 50 ambayo yatapata nishati yake kutoka vituo 15 vipya vya kuchaji umeme. Wakati wa uzinduzi wa magari hayo, Waziri Mkuu Ngirente alisema matumizi ya magari ya umeme itakuwa hatua kubwa kwa Rwanda kuanza kuachana na matumizi ya magari yanayosambaza hewani gesi chafu ya carbon.
Wanyarwanda wanaelewa vyema kwamba kuhifadhi mazingira ni swala lililopewa kipaumbele.
Kuwasili kwa magari ya umeme inatokea baada ya kutolewa pikipiki za umeme. Kufuatia msongamano wa watu na mfumo dhaifu wa barabara, asilimia 70 ya wakazi wa mjini Kigali wanatumia pikipiki kwa usafiri. Kampuni ya India Ampersand yenye makao yake mjini Kigali ina matumaini kwamba wananchi wa Rwanda sasa wataanza kutumia pikipiki za umeme. Sehemu ya pikipiki hizo hutengenezwa India na sehemu nyingine hutengenezwa Rwanda, na pikipiki moja inauzwa karibu dola 1500. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ampersand, Josh Wells, anaelezea umaarufu wa pikipiki.
The motorcycles are simply cheaper to acquire and cheaper to operate, but actually have more power and more performance than the current.
Pikipiki za umeme zina bei nafuu na ni rahisi kuzihudumia, zikiwa na nguvu zaidi au kufanya kazi vizuri zaidi kuliko pikipiki zinazotumia mafuta.
Pikipiki za umeme zinatumia betri inayoongezwa umeme kila baada ya saa moja na inaweza kwenda umbali wa kilomita 75 kabla ya umeme kupungua. Pamoja na baadhi ya mapungufu ya pikipiki hizo, madereva wa pikipiki wanaosafirisha abiria kwenye pikipiki hizo wanasema wanaridhika. Emmanuel Ndayambaze anaendesha pikipiki ya umeme.
Turashaka gukoresha tagisi moto kuko ni nziza cyane.
Napenda sana pikipiki ya umeme, iko sawa kabisa, haihitaji sana matengenezo ya kawaida. Napata pesa nyingi zaidi kuliko nikiendesha mteja kwenye pikipiki inayotumia mafuta.
Muda wa kudumu nguvu za betri ndiyo changamoto kubwa inayoikabili kampuni ya Ampersand. Kampuni hiyo ambayo ina vituo viwili pekee vya kuongeza umeme wa betri inapanga kuongeza vituo zaidi. Wizara ya miundombinu inafuatilia kwa karibu maendeleo ya pikipiki za umeme. Waziri wa miundombinu Alfred Byiringiro anasema wakiona pikipiki hizo zinafaa kutumiwa, bila shaka wataanza kampeni ya kuhamasisha raia kuzitumia.
After realizing that electric motorcycle is
Tukiona pikipiki hizi zinazoweza kutumika bila ya matatizo kwenye njia zetu ambazo ni za milima milima, basi tutaanza kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutumia pikipiki za umeme na hata basikeli zinazotumia umeme.
can use in our terrain, which is a heavy terrain, we just sensitize people on advantages of using electric bikes and electric motorcycles.
Kampuni ya Ampersand inataraji kuuza pikipiki za umeme 500 mwaka ujao, lakini mkurugenzi mkuu wa Volkswagen katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Thomas Schaffer, anasema pikipiki za umeme zitakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka magari ya umeme.
People are tired of sitting on the back of a motorbike and having bad helmet hair.
Watu wamechoshwa na kukaa kiti cha nyuma cha pikipiki na kuvaa kofia mbovu za kujikinga na ajali.
So there's this, and it rain helmet hair.
Huu ni wakati wa mvua na mara nyingi basi zimejaa abiria, kwa hiyo gari ya umeme ni suluhisho.
So there's this, and it rains, and the buses are sometimes full. So the take-up's amazing. Yeah.
Wakati pikipiki imekuwa chombo cha usafiri kinachotumiwa sana nchini Rwanda, usafiri wa magari ya umeme na pikipiki za umeme unaendelea vizuri, na huo utaifanya siku zijazo Rwanda kuwa nchi yenye mazingira yaliyo safi yasiyokuwa na gesi chafu ya carbon. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, kama ilivyo kawaida yetu, basi kila siku ya Jumanne tunakuwa na dawati la afya. Wakazi wanaoishi karibu na hifadhi kubwa nchini Malawi wanakabiliwa na ugonjwa wa malale maarufu kama sleeping sickness. Hii inaelezewa inatokana na kuhamishwa miaka 4 iliyopita kwa mamia ya tembo kwenda kwenye hifadhi kubwa mara tu baada ya tembo hao kuwasili huko. Na kawaida tembo wanakuwa na rafiki wa karibu ambaye ni mbung'o. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, wafanyakazi wa hifadhi hiyo hivi sasa wanajaribu kukabiliana na mbung'o hao. Hadija Riami anasoma ripoti kamili. Naam, kumradhi mtazamaji, basi tuna tatizo kidogo la kiufundi ambapo tutakuchezea taarifa hiyo nafikiri hapo baadaye kidogo. Lakini miongoni mwa habari tulizokuwa nazo siku ya leo ni kuhusu Sudan Kusini inaweza ikaingia katika hali tete kutokana na kwamba kutofikia siku maalumu ya kuunda serikali ya mseto ambayo ilikuwa ni Novemba 7. Na tuende kwenye taarifa nyingine ambapo watoto wa Rohingya wanaishi katika kambi ya jinsi ya waathiriwa kutokana na viwango vya juu ya matatizo ya afya ya akili. Kundi la kutetea haki za watoto Save the Children linasema kuwa idadi kubwa ya watoto wakimbizi wa Rohingya wanakabiliwa na matatizo makubwa ya akili. Mkamiti Kibayasi anasoma taarifa ya mwandishi Dave Grunebaum ambaye alitembelea kambi hizo nchini Bangladesh.
Watoto wa Rohingya katika kambi hii nchini Bangladesh wanajifunza kusoma, kuandika pamoja na hesabu. Wanafunzi wanaonekana wana hamasa kubwa ya kufahamu kusoma. Lakini makundi ya misaada yanasema mtoto mmoja katika kila watoto watano walio na umri wa chini ya miaka 18 anayeishi katika kambi za wakimbizi anakabiliwa na tatizo la afya ya akili.
It's clear to us that there are a huge number of children in the camps that require mental health and psychological, emotional support, some of which we are providing as a charity.
Ni dhahiri kwetu sisi kwamba kuna idadi kubwa ya watoto katika kambi ambao wanahitaji msaada kutokana na matatizo ya kiakili, kisaikolojia na kihisia. Baadhi ya misaada hiyo tunaitoa, lakini haitoshi.
Mzozo wa sasa wa wakimbizi ulianza miaka miwili iliyopita wakati wa kampeni ya kukabiliana na uasi iliyofanywa na wanajeshi wa Myanmar ambao waliwasukuma nje zaidi ya Warohingya 700,000 kwenda nchi jirani ya Bangladesh. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamelishutumu jeshi la Myanmar kwa mauaji ya watu wengi, ubakaji wa magenge pamoja na kuchoma vijiji kadhaa vya Warohingya, lakini Myanmar yenyewe inakanusha shutuma hizo za ukatili. Makundi ya misaada yanasema matatizo ya afya ya akili yanatokana na ghasia hizi ambazo zimeshuhudiwa pamoja na sababu nyinginezo.
So they could be things like victims of child marriage, victims of sexual abuse or violence,
Kunaweza kuwepo mambo kama vile ndoa za watoto wenye umri mdogo, waathirika wa manyanyaso ya ngono au ghasia, watoto ambao huenda walinyanyaswa majumbani mwao, na kuna mambo mengi ambayo hayajajitokeza hadharani waziwazi.
children that might have been abused within the home. There could be drug abuse either by the child themselves or drug abuse within the home.
Wakimbizi wanaishi katika jamii ambako makazi ya huko ni nyumba za mianzi. Hawaruhusiwi kufanya kazi nje ya kambi na kuna fursa chache sana za kufanya kazi. Wasiwasi unazidi kuongezeka kwamba kutokuwa na shule za kutosha na mafunzo ya vitendo huenda kukawaacha vijana wakimbizi bila ya kutayarishwa kwa maisha wanapokuwa watu wazima.
And these are the children that really help lift the Rohingya community out of poverty, but they can't if they're not given access to the right kinds of education.
Hawa ni watoto kwa hakika wanahitaji msaada ili kuinua jamii ya Warohingya kutoka katika umaskini, lakini hawawezi kama hawapewi fursa za kupata elimu sahihi inayohitajika.
Kuna takriban wakimbizi 500,000 walio na umri wa chini ya miaka 18 katika kambi. Makundi ya misaada yanasema hali ya kukata tamaa inasambaa.
We're dealing with a protracted crisis where children are losing hope.
Tunakabiliana na mzozo mkubwa ambapo watoto wanapoteza matumaini.
We're dealing with a crisis, a mental health crisis.
Tunakabiliana na mzozo wa afya ya kiakili.
Mzozo ambao unahusisha maisha ya watu wengi sana. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Na turejee tena basi katika ile taarifa ya Malawi ambapo wakazi wanaoishi karibu na hifadhi kubwa nchini Malawi wanakabiliwa na ugonjwa wa malale maarufu kama sleeping sickness. Tusikilize taarifa hii ya Hadija Riami.
Wilaya ya Nkhotakota iko kaskazini mashariki mwa mji mkuu wa Malawi, Lilongwe. Viwango vya joto huko vinaweza kufikia hata digrii 36 Celsius wakati wa majira ya joto kali, ambapo watu wanaofanya kazi mashambani ili kupata mahitaji ya kukidhi familia zao nao wanakabiliwa na hali hiyo ya joto.
Chiomba Njati ndiye ambaye alikuwa anaihudumia familia yake hadi katikati ya mwezi Agosti mwaka huu wakati alipoumwa na mbung'o na kuugua. Mpaka hivi sasa ni dhaifu kiasi kwamba hawezi kufanya kazi shambani.
Ndadzamba kudwala, kumva mutu kupweteka ndi miyendo yonse kuphwanya.
Nilianza kupata matatizo ya kuumwa sana na kichwa na maumivu katika miguu.
Pano ndadzamba kuona kuti kukwera mtupi kumabwera mpaka kumwamba.
Maumivu ya miguu yalianza kuongezeka hadi kiunoni na kunilazimisha kupata msaada wa kiafya kwenye hospitali.
Ndiye nditadzapita kuchipatala, adadzandipatsa mapiritsi kuona kuti sakuthandiza.
Lakini mara ya kwanza baada ya kutibiwa hali haikubadilika.
Ndadzapitanso kukafotokozera kuti poti ndimakhala kufupi ndi waya.
Nilikwenda tena kwa mara ya pili na nikaambiwa nina malale, na hivyo kutakiwa nikae hospitali kwa wiki nzima.
Njati aliumwa na mbung'o wakati akilima shambani kwake ambalo liko karibu na hifadhi ya wanyamapori. Hivi sasa hawezi hata kubeba jembe. Ni juu ya mke wake Ines Daniel kufanya kazi ambazo mume wake alikuwa akizifanya, ikiwa ni pamoja na kuilisha familia yake na kuihudumia nyumba. Daniel anasema ni changamoto kubwa sana, ana wasiwasi hataweza kuendelea kuihudumia familia yake.
Njovu zikamayenda zimayenda nakashembe.
Wanyama kama tembo wanawavutia mbung'o wakati wote.
Zimakhala kuti wake munthu anabwere amabwera mochedwa, mwina akaombera basi alupita, koma njovu zikani imadzapita njovu zatulukako.
Mara nyingine tembo wanapokuwepo karibu na makazi, basi ina maana kutakuwa na matatizo kwa wakazi na jamii zinazoishi karibu na mahala hapo.
Ndiye kuti timavutidwa ndi Moti kunoko kubwera kuti kulibenso kulo nthawi ineyi yosapita Ndiye ife timakhudzidwa kuti kale sizinkatere aa, koma pano pakutanjo adabweretsa zinyama zimene zizi.
Wanahifadhi wanajaribu kadri ya uwezo wao kudhibiti hali, lakini mara nyingi wanazidiwa nguvu, na hiyo ina maana kuwa ni wakati mgumu kwetu na mbung'o wanakuwa tatizo kwa jamii.
Eneo hilo limeshuhudia ongezeko kubwa la mbung'o tangu mwaka 2015 wakati wanyama wakiwemo tembo walipohamishiwa katika hifadhi kubwa nchini humo. Takriban tembo 500 na mamia ya wanyama wengine walipelekwa katika hiyo hifadhi. Shirika la Afya Duniani WHO linasema ugonjwa wa malale unaziathiri kiasi cha nchi 36 barani Afrika chini ya jangwa la Sahara, lakini kesi hivi sasa zimekuwa zikipungua. Mwaka jana chini ya kesi 1,000 zimerekodiwa, ikiwa ni idadi ndogo mno. Idadi kubwa ya kesi ziko nchini Kongo. Ugonjwa huu ni vigumu sana kuutibu kwa kutumia dawa tu na rahisi kuutibu wakati ukigunduliwa mapema, WHO inasema. Idara hiyo ya afya inasema kuwa kawaida una matokeo mabaya kama haukutibiwa mapema, hasa pale ambapo unashambulia mgonjwa katika neva na hatimaye anapata kifafa na kupoteza fahamu. Tenson Mkumbwa, naibu mkuu wa maabara katika hospitali ya wilaya ya Nkhotakota, anakumbuka jinsi walivyomhudumia mtoto wa miaka 2 ambaye baadaye alifariki.
Gives us a challenge to screen at least a good number of the people in the community.
Hii inatupa changamoto kuwapima watu wengi katika jamii, lakini kwa kweli tumefanya kazi nzuri kwa msaada wa idara ya hifadhi za Afrika.
But all in all, we have done a great job with the support of the African Parks.
Jamii imenufaika sana.
Yeah, the community has benefited.
Tumegundua
Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.